Tuko na Akorino engineers. Software engineer amezungumza hapa na ni mtu ameweka kilemba Mkorino. Kwa hivyo hiyo porojo ya kusema Wakorino wamekataa hii na hii na hii ni siasa ya bure. Nikawaambia hawa viongozi, ili tuweke mafunzo ya sawasawa, Wakristo wa Korino wapate mafunzo ya sawasawa, ni vizuri tujenge college ya teknolojia ya kufundisha viongozi watakaosaidia sisi kuinua na kupeleka mbele kanisa la Korino. Tukakubaliana vile tutaenda mbele. Kuna mambo ingine ilifanyika hapo sitaki kusema kwa sababu sitaki lawama ya huyu alisema alifanya kufanya nini. Tuache. Mwisho nikakubaliana na hawa ya kwamba niwanunulie shamba, na kweli tumenunua shamba pale Ruai ekari 6. Hiyo shamba saa hizi ukifanya valuation yake ni karibu milioni 120. Hiyo shamba peke yake. Na tuliwapatia title deed na tukaenda tukawaonyesha mahali shamba iko. Ni kweli ama si kweli? So hawa ndugu zangu, siasa ikakuwa mingi kidogo. Umesikia vile Sami Nene amesema, imesemekana hawa walifanya, wale walifanya nini nini, kidogo ikatokea hapo maneno. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu leo tunasimama katika madhabahu haya tukiwa timu moja, vile wamesema. Ile mgawanyiko ilitokea hapo katikati, tulikuja na mimi nawashukuru sana ndugu zangu viongozi. Askofu Thuo, thank you very much. Gathuo na John Gathuo na huyu ndugu yangu kutoka Nakuru, na hawa viongozi wote kwa sababu ya uongozi ambayo mumeonyesha, mkasema hatutaki ubinafsi, tunataka tuungane. Na mimi nataka niwazungumzie ndugu zangu wa Korino. Neno la Mungu, Biblia, ukisoma Zaburi 133 mstari wa kwanza inasema, how good and how pleasant it is when brethren stay together in unity. Yani ni jinsi gani na ni vizuri vipi ndugu wakiishi pamoja kwa umoja. Leo hiyo umoja ambayo tunaona katika kanisa hii la Korino ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya binadamu. Na pia hapo mstari wa 3 inasema